Jiachie, jiachie na Eddie, jiachie, jiachie, jiachie na Eddie.
E bwana, mambo vipi? Mimi naitwa Eddie au unaweza ukaniita Nditi na kipindi chako kinaitwa Jiachie na Eddie. Nimesimama hapa kwa udhamini mkubwa wa Matanda Life Decors. E bwana, ama bwana ni maarufu sana kwa kutengeneza furniture za ndani majumbani pamoja na maofisini. Pia wanalipia kuta za nyumba za ndani na furnitures. Ehe, nikwambie kitu. Topic yetu ya leo inasema, je, ni sahihi kwa watu kuigiza maisha au kuishi maisha yale ambayo hawana uhalisia nayo au si sahihi? Stay still ili uweze kupata comment mbalimbali za wadau mbalimbali pamoja na guest wetu wa leo ambaye ni surprise. Kwa hiyo basi nikuombe kaa hapo hapo usinyanyuke uweze kumwona guest wetu wa leo ni nani na atafunguka mangapi kwenye kipindi chetu cha Jiachie na Eddie. Na siku ya leo bwana tumekuja kujiachia na MONSULY. Huyo hapa. Bwana MONSULY, mambo vipi?
Vipi brother?
Kama kaa.
Kama kaa.
Bwana MONSULY, unaweza ukanitajia spelling kwanza za jina lako kabla hatujaendelea?
MONSULY.
Naam, MONSULY, hilo ndo jina lako.
Content creator.
Hilo ndo jina lako la base, yani linasomeka kwenye birth certificate au hilo ni jina ambalo umejipatia wewe?
Hapana, mimi na jina zuri kinyama.
Kwani uliamua kulitumia jina MONSULY na sio?
Ni jina langu.
Tutajie majina yako yote matatu.
Watu wanaroga. We, hapana.
Kwa MONSULY unaamini katika nguvu za giza, si ndio?
Zipo. Zipo nguvu za giza zipo. Sasa mwanangu, si tunazisikia. Alafu nguvu za giza sio eti, unajua nguvu za giza, cha kwanza nguvu ya giza imadi kutawala, inabidi uwe na imani kuwa nguvu za giza zipo. Unajua ukiwa na imani ya nguvu za giza basi lazima utakuwa muoga. Ukiwa tu na imani zako za nguvu za giza utakuwa muoga. Utakuwa kuna baadhi ya mambo yanaweza kutokea kifeli, unaamini moja kwa moja. Unajua da hivi na hivi, kwa sababu ya imani ya nguvu za giza ipo ndani yangu. Kwa hiyo mimi na imani kabisa kuwa zipo. Sometimes na fail, unajua kuna muda mtu hata katika content unatengeneza content nzuri afu unakuja kupay sauti hamna. Unajua Muda mwingine unatengeneza content nzuri umeiandikia alafu unakuja kuiposti watu waangalie. Unakuta viewers wachache kinyama. Kwa hiyo hivi kweli ni mkono wa Mungu? Unaona? Kwa hiyo hizo ni imani tu. Ila mimi naamini. Yaani ninapokuwa na imani katika Mungu, basi naamini pia katika nguvu za giza zipo. Kwa sababu ili kumfahamu Mungu inabidi umsome Mungu, kukataa vitu ambavyo nguvu za giza vinaruhusu sisi kufanyaje kuvifanya. Kucheza mapiano, kucheza juu ya meza, biashara ovyo ovyo, si unajua zile biashara haramu, mambo ya haramu haramu. Kwa yale yote si hapo kwenye nguvu za giza, vitabu ndivyo vinavyosema. Ushanipata?
Nimekupata. E bwana MONSULY, nikikutazama katika upande wako wa kushoto naona kuna tattoo hapo inasomeka kama blessed. Unaweza ukatupa siri ya hilo neno blessed hapo kwenye sikio lako?
Blessed maana yake mimi nimebarikiwa.
Umebarikiwa kwenye engo ipi?
Mimi mwanangu, sometimes Mungu ananikingia kifua katika maisha yangu mpaka nasema hivi Mungu ameniweka kwa ajili yangu. Yaani kuna matatizo sometimes yanatokea makubwa alafu unakuta ile chacha matatizo yamesovika, unajiuliza alafu unaishia tu kusema da ni Mungu. Unajua kuna maisha fulani ambayo mwanangu nilipitia. Sio nilipitia, tunapitia, yani kila mtu ana maisha yake ambayo anapitia mpaka kuwepo sehemu fulani. Mimi nadhani mimi ni mtu ambaye nimeshapitia vitu vingi sana, nadhani hata ningekuwa nishakufa. Mimi ni mimi ambaye niling'atwa na nyoka mara mbili katika mguu mmoja. Mimi ni mimi ambaye nilipata ajali ya kuvunjika mguu hapa. Mimi ni mimi ambaye niliunguaga hapa katika kifua. Mimi ni mimi ambaye yani da kwa dakika za mwisho mpaka sasa hivi napumua. Da unajua hivyo
Mikasa mingi sana umepitia. Kwa you feel blessed, si ndio?
sana. Ndio maana mimi nasemaga tutakuta mtu anakuja ananiambia natamani kuwa kama wewe. Ni ngumu, huwezi kuwa kama mimi. Kwa sababu mimi na mitihani yangu ambayo Mungu alinipa nisolve. Unajua ukitamani kuwa kama mtu fulani, mwenzako mpaka kufika pale kuna mitihani yake ambayo amesolve mbele ya Mungu. Sasa wewe ambaye unatamani kufika pale, kumbe mitihani yako mingine mepesi. Kwa hiyo ishi wewe, kuwa wewe. Umeona? Mambo mengine yanakuwa magumu kwa sababu tunawaiga wenzetu, tunatamani kuwa kama mtu fulani, natamani kuwa kama Eddie. Kumbe wewe kutangaza hujui. Sasa unawe ukianza kurukaruka tu tu tu, basi unakuta unapoteza hata kile kitu ambacho ulikuwa umekisomea. Unajua hivyo. Sio unakisomea ambacho unakijua, unapoteza. Kwa sababu ukitamani yani wewe ukitamani kuwa kama mtu mwingine, lazima uzingue kwa sababu huwezi kuwa yeye.
Ilikuwaje je ukaangukia kwenye mikono ya content creating? Yani ni kipi kilicho Peleka kwenye hiyo njia ya content creating.
Ndio tunaporudi hapo Mungu, kwa sababu mimi ni mpiga picha, yani mimi ni editor, mimi nashika kamera hatari, unajua. Lakini kama unavyojua wapiga picha siku zote wa makameramani, muda wa kupiga picha kurekodiwa rekodiwa hata hawana siku zote wapo hivyo. Yani wenyewe ni kwamba wanapiga muda wote, wanashinda kamera nazo, lakini ile kujipiga piga mapicha uongo. Sasa ndo mimi siku ya kwanza ambayo najirekodi ndio siku ambayo Mungu ile kaniweka huko huko. Yaani video yangu ya kwanza kujirekodi kwenye meza ikaenda. Tena hapo yenyewe nilijirekodigi tu wimbo wa Diamond. Nimekaa kwenye meza ikapiga 200,000 mpaka nikashangaa. Nikaja kupiga kwa ajili, nikapiga kwenye mshono, ni kwenye content. Sasa hivi Tanzania nzima watu hivi kila mtu anashauri.
Kumbe ulikuwa umeanza na content ya nyimbo ya Diamond ila ukajikuta umeangukia huko moja kwa moja.
Yeah.
Unamwambia nini yule ambaye anamtazama MONSULY kama mtu ambaye anajisikia au analinga? Au unaweza ukamwambia nini?
Hapana, huyo hataki kuambiwa kitu chochote. Kwa sababu hujui yeye mwenyewe anaishi vipi na mimi. Unajua eh? Mimi ukinivimbia na mimi nakuvimbia mwanangu. Ukiniheshimu na mimi nakuheshimu. Unipi kula mwanangu, kwa nini sikuvimbie? Eti wewe umenivimbia, kwa nini na mimi nisikuvimbie? Kwa hiyo mimi sivimbi wala simvimbii mtu, inategemea huyo mtu anaishi vipi na mimi. Hivyo.
Kabla sijaendelea na maswali, naomba nikupe mtihani kidogo. Una mayai 6. Ukapasua mawili, ukakaanga mawili, afu ukaja ukayala mawili, utabakia na mayai mangapi?
Manne. Nilipasua mawili. Si ndio mawili ambayo nimeyakaanga? Si ndio ambayo nikala?
Bwana. Kapiga chenga au sio? Naam, MONSULY, kitu ambacho kimenifanya nitoke nitembee masafa marefu hadi kufika hili eneo ni swala moja la msingi sana. Kichwa changu kinasema ishi maisha ya uhalisia au ishi maisha ya kawaida ambayo unaendana nayo. Kwenye hiyo title unaweza ukaielezeaje ni ishi maisha ya kawaida ambayo una uhalisia nayo?
Ndugu wangu Smax juzi kasema hivi, yaani wenzako wanaigiza maisha ili waishi, wewe unaishi maisha ya kuigiza. Sijui umemuelewa.
Lelelea hapo.
Yaani wenzako wanaigiza ili waishi, wewe unaishi maisha ya kuigiza. Kwa hiyo, yaani hilo tu ni jibu tosha.
Unaishia hapo.
Wenzako wanaigiza ili waishi. Sasa wewe unaishi kwenye maisha ya kuigiza. Unaishi vipi? Yaani tutawapoteza wanaume wengi, watasaliti huko. Watu wana fake life mwanangu, watu wana fake sana. Na tunawajua, unajua, tunawajua kazi zao, unajua kabisa ni za kawaida. Unajua michongo ni mingi kweli town hapa unajua. Lakini kwa fake life mwanangu, kama una fake life kwa yani kama unaigiza maisha ili mradi uishi ni better. Ila sio unaishi maisha ya kuigiza. Yaani wewe unajua kabisa ile ukiona watu mara umeomba nguo, haya ndo maisha ya kuigiza. Mara unataka kuwa hivyo nikae mnyamwezi, alafu ukirudi unarudisha vitu vya watu. Unajua kweli unakuwa ni mshamba mwanangu.
Naam.
Kuna leo na kesho mimi nitakutembelea kwa bahati mbaya. Afu ile wewe tutoke, da mwanangu nguo sina ile nguo fulani, akachukua mwanangu fulani hivi. Kumbe mwanangu unatuigizia. Wewe vipi?
Swali lingine, hivi kuna uhusiano gani kati ya watu wa content creators pamoja na our comedians? Maana kwenye nchi yetu tunaona ni watu ambao wana make bond nzuri sana ukiangalia katika matukio yao, katika ikitokea labda matatizo au swala la kusaidiana, wamekuwa ni wapo kwenye kipaumbele, yani wapo bega kwa bega, ni watu ambao wanasaidiana tofauti na wale watu ambao wana mafanikio makubwa sana, japo siwezi kuwataja kwa majina.
Unajua ukianza kukipata kitu, basi lazima ujionyeshe wewe ni mwema mbele za watu. Ili mradi watu waendelee kukupenda, kukuamini kila muda. Lakini ukishaendelea kukimiliki kile kitu, utarudi katika maisha yako ambayo ulikuwa unaishi zamani. Haya ndio maisha ya mwanadamu. So, kukutana kwa watu, sijui kuchangiana, kusaidiana katika baadhi ya mambo, hiyo ni misingi tu ya kibinadamu. Sio eti ndo kusema eti labda wanapendana sana, kwa sababu hao comedian hata sio wao tu wanasaidiana. Hata sisi watu wengine, waigizaji wengine, watu wengine kabisa wakipata changamoto wanasaidiana. Mimi napenda bondi yao. Umeona?
By the way ndio soko linalotakiwa kuwepo. Unajua kuna muda, kuna kipindi watu walikuwa wanasema MONSULY, kwa nini usifanye hivi na wenzako vya nje, content za nje wenzako na wenyewe wanafanya, basi wanafanya nao. Na ndio maana mimi hata sometimes watu ambao wanakuja wananiomba tufanye content, mimi ni vigumu sana kufanya na mtu content kwa sababu mimi hata kama tunafanya content, kwanza wewe usinichukulie mimi rahisi. Yaani usinichukulie kuwa MONSULY kwa sehemu fulani basi mimi nitashoot naye. Huo ni uongo. Cha kwanza mimi naangalia wewe content ambayo unataka kuileta. Mimi huwezi ukaja kunitungia content hapo hapo eti tuseme nini? Siwezi nikakukubalia. Vaa njoo kama unakuja kufanya kitu. Mimi sitaki kama unakuja kufanya na mimi ili mradi tu ufurahishe watu. Vaa zako vizuri, toka vizuri, vaa nguo zako mpya. Kwa sababu inawezekana content ikawa nzuri tu lakini jinsi ulivyokuwa na yeye ukazingua. Unajua heshima ni kitu cha bure. Ndio kitu ambacho kinatakiwa kuzingatia. Basi.
Unaweza ukanipatia sifa 5 au 3 za mwanamke wa kuoa?
Mwanamke wangu au mwanamke wa kuoa?
Wa kuoa.
Wewe nilikuwa naye kwanza Nazo. Sifa hamna bwana. Unajua tukizungumzia, unajua kila mtu ana staili yake ya mapenzi. Unajua kila mtu ana utamu wake wa mapenzi. Kuna mwingine ashazoea mapenzi yake usiku yeye, yani chakula bila kachumbari hakiendi. Kwa hiyo linapokuja eti sifa ya mtu fulani anatakiwa kuwa, yani anafahamika katika dunia. Tabia nzuri pekee. Unajua tabia, heshima ni vitu vile vile tu ambavyo yani hata sasa hivi wewe unavijua. Kwa hiyo eti sijui mwanamke gani anatakiwa kumuoa na sifa zipi? Yani subiri nikwambie, hakuna mwanamke yoyote ambaye asiyekuwa na kiburi. Unajua hakuna mwanamke yoyote ambaye eti hana dharau. Wanawake wote wana dharau. Sema inategemea tu hiyo dharau anakuonyesha wakati gani. Unajua? Kwa hiyo sijui mnabadilishana, mnafundishana mwanangu. Bwana, mimi wewe nakupenda. Sasa kama mimi nakupenda, sitaki uwe hivi, sitaki uwe hivi. Mimi nataka uwe hivi, uwe hivi. Bwana, na mimi sitaki kumaliza kula unibeulie. Sitaki. Mambo ya kunywa chai sitaki. Okay. Anaogopa mambo yanaisha. Hivi ndo kufundishana mtu mnaoana. Wewe umemtoa mtoto wa watu huko nafikiri mtengeneza wewe eti unataka umuoe atulie tu anyoke, wewe kuweza. Wewe kuweza. Kwa kufundishana ni kitu pekee, unajua kitu kizuri. Kukaa muda mrefu kwenye mahusiano yeye naye inasaidia. Mimi sijai kuoa, unajua. Lakini nadhani nafahamika, ndio maana kidogo tu mimi na sita kuoa, nataka nichelewe chelewe kuoa. Yeah.
MONSULY unaonekana ni kati ya vijana ambao mpo karibu na wazazi na vijana ambao mnawapenda sana wazazi wenu. Hii unaweza ukawashauri nini vijana wengine ambao wakishafika mjini au wakajikuta wamepata vishilingi wanasahau nyumbani na wanawasahau wazazi? Unaweza ukawaambia nini?
Kosa la kwanza kijana ambaye ametoka kwa mama yake. Tena ngoja niongee na nyinyi. Ngoja niongee na huyu. Kosa la kwanza ambalo kijana hutakiwi kuliruhusu katika maisha yako. Kama umetoka nyumbani umemwacha mama yako umekuja mjini kupambana, basi hakikisha usisubiri mama yako akupigie simu kukuuliza unaendeleaje. Jitahidi hata kupiga simu hata kama huna vichange. Yaani usiruhusu. Just imagine mwanangu. Ndio sasa nafikia stage ile. Hello. Mwanangu, unaendeleaje huko baba? Salama. Nimeona tu kimya ikabidi unajua sio vizuri. Kwa unazingua, sio vizuri. Au unaonaje?
Imekaa poa.
Sio vizuri. Kwa hiyo tusiruhusu wazazi waweze kutupigia simu kutuulizia tunaendeleaje. Sisi tuwapigie mwanangu hata kama tuna vichange, tuwapigie unaendeleaje bi mkubwa hivi. Unajua mimi mama wangu hapa hata nikimpigia anajua na misimu hiyo mitatu. Nikianza mama anajua huyu ana shida. Nikianza mama MONSULY hapo anajua drama. Nikimwambia shoga yangu, anajua shoga yangu, anajua umbea lazima nitampa. Umeona? Haki ya Mungu nakwambia, hata kama nikipiga simu kama nikimwambia shoga yangu au nimvutie waya.
Pigie.
Ngoja nikupigie. Utasikia.
Tumepata exclusive hapa ya kumsikia Mama MONSULY.
Ni salamu tu, hamna kuongea mengi. Usije kanipigia mizinga. Mwanangu naye unafikiri basi kuna kila naeleweka.
MONSULY inaonekana
Kanisikilizia kwanza na yeye anataka kusikia nini ambacho nataka niongee.
kweli ni watu wa dini sana.
Kinyama.
Unavijua vitabu vya kwenye Bible, si ndio?
Yaani mimi mwanangu nione hivi hivi nionekane na mambo mengi na tabia mbaya na kukela na kuuzi, lakini katika swala la Mungu mimi nipo karibu na Mungu kinyama mwanangu. Mimi nasali. Mimi Biblia naijua mwanangu, mimi naifahamu Biblia.
Unamjua Ayubu?
Nampata.
Ayubu bwana alikuwa
Na vingi sana.
Endelea kutupa story.
Yeah, ni kwamba si ile dakika za mwisho alikuwa tajiri yule Ayubu, si ndio? Mungu akampa jaribu, si ndio? Mpaka mbwa akawa anamlamba nini Ayubu, mpaka nani Mathayo Paja wanakwambiaje Ayubu sio alifanyaje akaja akainuliwa hivyo. Kwa hiyo mwanangu mimi na Mungu damu damu. Kama ni sometimes utakuwa mimi ni muuni kweli kweli. Mimi ni muuni ambaye nampenda Mungu. Yeah.
Umeniambia unaijua Biblia vizuri na umenielezea hapa Ayubu unamjua alikuwa ana vidonda. Vipi kuhusu Yona? Yona yeye unamuonaje?
Yona mchizi alimkimbia Mungu. Yona meusho. Yona aliamini eti kujificha anaweza kukaa mbali na uso wa Mungu kama Adamu alipofukuzwa katika bustani. Alipojificha ili Mungu anakuja akaficha sura yake mradi asimuone Mungu uso wake. Sasa unajua sasa ni Yona. Hivyo kweli jamani, mtu wa eti uamini Mungu kama anakuona afu anaenda kupanda sijui nini mwanangu huko eh? Hatimaye akakaa kwa samaki kwenye tumbo, akaja akatapikwa kule kule alipokuwa anamwambia aende. Waya bwana Mungu hivyo.
Kwa funzo hilo tunaona Mungu anakuambia hawezi kukimbiwa na tegemeo pekee la kukimbiliwa ni yeye, si ndio?
Na mimi niligundua hilo, ndio maana nipo naye karibu.
Kwa MONSULY ni mtu mmoja wa dini sana.
Mimi mwanangu, mimi siongee uongo. Mimi bwana na makorokoro mengi sana katika maisha yangu. Lakini inapokuja swala la Mungu, mimi namheshimu. Navunja tu sheria zake hizo mbili, amri zake mbili basi, kwa sababu mambo ya kibinadamu tena nitafanyaje? Unavunja tu.
Hizo mbili ni zipi?
Si ndo kaziumba mwenyewe, si unajua. Kwa hiyo unavunja tu, Mungu anisamee, anavunja hivyo.
Kwenye hizo mbili ni
Hizo hizo mwanangu. Dhambi hizo dhambi mshindo. Dhambi hizo lazima uvunje.
nzinzi.
Hiyo umesema wewe. Aje.
Sasa MONSULY, ningependa wanaokutazamaga kila siku wajue MONSULY ni mtu aina gani, ni vitu gani ambavyo MONSULY havipendi, ni vitu gani ambavyo MONSULY anapendelea
Mwanangu, sasa katika swala la kupenda inategemea na moment. Mimi kupenda baadhi ya vitu ni kutokana na mood niliyokuwa nayo. Yaani mimi kama mood yangu iko ovyo, hata kama hichi kitu nakipenda leo na kisaliti. Unajua? Kwa hiyo mimi kupenda, yani sijui kupenda mtu aina gani. Mimi nampenda yoyote. Sijui watu gani nikae nao, mimi nakaa na watu. Sasa inategemea na mood. Sometimes mwanangu uelewi. Alafu mtu unakuta watu wanahadisiana mambo ya mpira. Yaani unajua wanakuwa wakutibua, kwa unajikuta unakaa pembeni. Sio kama umewatenga, bali kichwa chako kina mambo mengi. Yeah.
na vitu ambavyo anapendelea.
Mimi napenda kula, kuangalia movie, muziki, mapenzi. Yaani mapenzi ndio mwisho wa matatizo.
Kuna sehemu sikuigusa kabisa. Elimu ya MONSULY ikoje?
Mimi nimeishia form 4 mwanangu. Hichi kichwa. Nimeishia form 4 sijazingua sana, sema ndio hivyo. Tusajua kuwa ya sijazingua sana.
Baada ya hapo ukaingia kwenye production, sio?
Nikaingia kwenye production mwanangu. Sema ndoto za mama yangu zilikuwa mimi niwe mwanajeshi. Sasa hivi nashukuru ananipigia simu, anambia mwanangu, mtu fulani anasema hivi, huyu si mtu fulani huyu. Mwanako, mama yako najisikia raha, hukulete hela sasa hivyo.
Kwa namna hiyo unaona hukumwangusha mama, ila umemfanya awe proud, si ndio?
Mwanangu, ndo maana nikupe siri, mtoto wa kiume yoyote ana mawasiliano mazuri sana na mama yake. Unajua? Ndio maana unakuta mtoto wa kiume kwa mama, mtoto wa kiume hivi, lakini mtoto wa kiume ana mawasiliano fulani hivi na mama yake. Yaani mtoto wa kiume akiongea na mama yake kitu fulani, hata kama kidogo, mama yake akikisikia ni hivi, unaishi kwa amani. Jaribu wewe siku moja. Yaani mwambie mama yako kitu ambacho kinakusumbua, futa wewe. Unaanza kushika. Unaona kama kimeisha hivi, hata kama mama yako hawezi kusolve. Sasa kama mimi mama yangu sasa hivi anatafuta hela sio kwa ajili ya bilionea, sijui nini, ni kwa ajili ya kula yeye na mimi nikikwama anisaidie.
Hapo nitalichomekea lile tuliloanza nalo, wale watu ambao wanaishi maisha ambayo hawana, kupitia hicho ambacho umekiongea hapa, Wewe kama wewe unatafuta ili sio uwe bilionea nini milionea sio bilionea. I mean mama yako anatafuta sio ili awe milionea au nini, ni ili tu ale ashibe, maisha yaendelee. Kwa hiyo unawashauri nini wale ambao faking lifestyle? Yaani ukimwangalia ni mtu, ukimwangalia anatokea hivyo unasema huyu ni msanii. Sio kwamba umemaanisha msanii mwigizaji, hapana. Ila unamaanisha in each and everything ambacho anakifanya ni anakiigiza.
Issue ni kwamba kama unaigiza maisha mwanangu, basi hakikisha hicho kitu ambacho unaigiza basi kinakuingizia pesa. Lakini ukisema unaigiza maisha mwanangu afu unaumiza akili yani unajua, yani unaigiza mwanangu unaumiza, sijui ukachukue wapi, hiyo mwanangu lazima ikufelishe. Tambua, cha kwako kinadumu, cha mwenzako hakidumu milele. Unajua kikiisha itakupasa utafute kingine au ukaombe kingine. Kwa hiyo wewe leo mwanangu ukiweza kununua kitu kimoja, Mungu pia mwanangu anaweza kukupa mitihani migumu. Ukinunua kitu kimoja, kesho utakuja kununua cha pili tu. Unavyonunua kitu ndivyo unavyozidi kutamani kitu. Ndio maana unavyoendelea kufanya mapenzi kila siku ndivyo unavyozidi kutamani wanawake. Unajua hiyo. Kwa unavyotamani kufanya kitu kimoja, jua cha pili lazima kitakuja. Ushaelewa? Hii mbona alivyopoa. Simba. Oi, wanakusalimia. Wanakusalimia mwanangu. Unyama.
Basi naomba nikukabidhi mic afu ujiachie sasa.
Okay. Oi, kwa majina naitwa MONSULY, ni mshauri wa mahusiano, pia ni content creator. Niko hapa kukuambia kuwa zungumza na Eddie.
Jiachie na Eddie.
Hivyo subiri, subiri, njoo, njoo. Hivyo kwa nini ulisema swala? Kwa nini ulisema jiachie na Eddie? Ulikuwa unamaanisha nini?
Na nilisema jiachie na Eddie kwa sababu unajua ukilichukulia jina, ukikifanya kitu common utawapata watu wengi kuliko ukilifanya expensive, kwa sababu
Kwa hiyo wewe unataka swala la kujiachia tu?
yeah.
Ndio wewe sasa, mimi sasa nataka nikupe challenge hapa sasa, si ndio? Bwana huyu bwana nilio nataka nikupe challenge wewe. Si wewe unashauri mahusiano pia, si ndio? Pia jiachie na Eddie. Sasa nataka ujiachie kitu kimoja. Hivi mwanamke wako wa kwanza ambaye alikuvua uvulana wako unamkumbuka?
Naam, namkumbuka Tina.
Anaitwa nani? Tuma shout kwake kwa Tina. Tina, umeto Oi, mimi mwenyewe namtazama Eddie wewe.
Nimesimama hapa kwa udhamini mkubwa wa Matanda Life Decors. E bwana, mabwana ni maarufu sana kwa kutengeneza furniture za ndani majumbani pamoja na maofisini. Pia wanalipia kuta za nyumba za ndani na furnitures. Ehe, usisahau kusubscribe channel yetu ya OFFTRACK TV, kutembelea peji zetu pale Instagram, YouTube pamoja na TikTok.